Kuna Wakristo wengi sana hawashiki neno, hawasomi Biblia, lakini ni waombaji. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho unatii maneno ambayo mtu atayatamka, ambayo mtawala wa ulimwengu huo wa roho ndiye maneno aliyotaka yatamkwe, ama ni maneno aliyoyatamka yeye. Unapoenda katika falme za giza, hauendi kwa maneno yako mwenyewe, unapewa maneno ya kutamka. Hakuna ulimwengu wa roho unaofanya kazi pasipo neno, uwe wa giza uwe wa nuru. Ni principle za ulimwengu wa nini? Wa roho. Hata hao washirikina au watu wanaoenda kwa waganga, ukienda haupewi tu dawa bila kupewa neno la kutamkia zile dawa. Whether unapooga, unapochoma ama unapozindika, mahali popote lazima ile dawa itangulie na maneno. Na ndio maana nawaambiaga watu, uchawi sio zile dawa, uchawi sio zile tunguli, uchawi sio yale mavitu, kwa sababu yale mavitu ukiyaangalia ni material things ambavyo vinatokana kwenye vitu vya kawaida tunavyoishi navyo kila siku, lakini vinageuka geukaje kuwa uchawi? Uchawi ni dhamiri na maneno yanayotoka yakiwa yamebeba ile dhamiri. Ndivyo ambavyo Mungu anakuambia katika Isaya 55 mstari wa 11 ya kwamba ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa changamoto ya Wakristo wengi, hawaingii kwenye maombi kwa neno la Mungu. Hautafunguliwa milango ya ulimwengu wa roho wa nuru kwa maneno yako. Utafunguliwa kwa sababu ya maneno ama ya neno la Mungu. Maanake ulimwengu wa roho una respondi kwenye neno. Kwa hiyo Mkristo yoyote unapoingia katika ulimwengu wa roho na haujui kutumia neno la Mungu, pia inakula kwako.